الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi kutoka Morogoro Sheikh Dimoso, Mheshimiwa imamu wetu wa msikiti wa Al-Masjid Al-Qadiria Uyole, naona viongozi wa JUAKITA pale wilaya na mkoa, vile vile kwamba naona hapa wana kongamano wa kina mama pamoja na mabinti zenu. Awali ya yote kwanza niwasalimie kwa salamu tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya salamu hizo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kufika hapa msikitini kwa ajili ya kuweza kusikiliza kongamano ambalo limeandaliwa kwa muda mrefu na viongozi wa msikiti wetu huu wa Uyole wakishirikiana na viongozi mbalimbali wa jiji letu la Mbeya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Vile vile kwamba kwa niaba ya shekhe wetu wa mkoa Sheikh Alhaji Sheikh Msafira Yasin Jalambaha, kwanza kabisa anawasalimia sana na kuwapongeza sana kwa jambo hili ambalo mlikuwa mmeliandaa, kwani ni jambo kubwa sana, ijapokuwa kwamba wengi wetu wakina mama lakini hata akina baba kwamba hawajafahamu kwamba umuhimu wa kongamano hili. Yeye anasema kwamba alikuwa yuko tayari naye kuhudhuria, lakini kwa kuwa yuko safari akasema kwamba nimfikishie kwamba yeye pia yuko pamoja na ninyi na mmeshiriki katika kongamano. Na vile vile kwamba tumeambiwa kwamba kongamano hili kwamba ni la siku mbili, siku ya leo lakini na vile vile siku ya kesho, ambapo kwamba wahadhiri wetu watakwepo, yuko wetu hapa Sheikh Dimoso, lakini vile vile yuko kadhi wetu wa Mbalazi. Nafikiri kwamba sio muda na yeye atakuwa hapa. Lakini vile vile na mimi pia nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa msikiti wetu huu wa Uyole na viongozi wa JUAKITA wilaya kwa kuweza angalau kushirikiana katika kuandaa kongamano kama hili. Ndugu zangu, kwamba kongamano linapofanyika maana kwamba faida inapatikana, si kwa kina baba na si kwa akina mama. Mengi kwamba tunakuwa tumejisahau, lakini tunapokutana kama hivi basi inakuwa ni sababu ya kuweza kukumbushana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba katika hadithi yake ambaye ameitoa Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziweze kumfikia, amesema kwamba wanawake watakapotekeleza majukumu manne, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataingiza peponi. Lakini katika milango ya pepo, ile milango minane, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuambia kwamba wachague mlango wote ambao wanataka kuingia. Tofauti kwamba na mwanaume pamoja na kuwa atayafanya hayo, lakini bado ana majukumu mengine ya kuweza kuyatekeleza. Kama hakuyatekeleza, pamoja na kuyatekeleza hayo, basi bado hataingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwanamke yeyote wa Kiislamu atakapotekeleza swala zake tano, atakapozitimiza swala zake tano na kisha akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani unapoingia, Na la tatu vile vile kwamba akaihifadhi nafsi yake. Na la tatu vile vile kwa la nne akamtii mume wake, kama atakuwa hajaolewa basi akawatui wale ambao wanamsimamia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwanamke huyu atakwenda kuingia katika mlango wote wa peponi ambao anautaka. Ni majukumu manne. Jambo la kwanza ni swala. Hii ni amri ya kwanza kabisa, amri ya kwanza ambayo imeteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni amri ya swala baada ya imani. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu kwamba atakapotekeleza ibada yake ya swala nyingi ya swala tano ndani ya maisha yake yote mpaka anakufa, basi inakuwa ni sababu ya kwenda kuchagua mlango wa janna miongoni mwa milango ya janna ambao anaotaka akaweza kuingia. Lakini jambo la pili ni mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, kwamba katika Ramadhani ambazo kwamba zimemkuta tokea pale alipokuwa balighe, kila mwezi Ramadhani unapoingia kila mwaka anaotari kwamba anafunga. Kama alikuwa kwenye dharura labda ya ujauzito ya kunyonyesha, anapopata nguvu anaendelea kufanya, anaendelea kufunga, basi naye anaambia kwamba huyo atakwenda kuingia katika mlango wa janna ambao kwamba anafanya nini, kwamba anautaka. Lakini la tatu pia tunaambia kwamba atakapojihifadhi nafsi yake, anajihifadhi nafsi yake na mambo ya nini, mambo ya ushafu ndani ya maisha yake yote, ikiwa ameolewa, ikiwa hajaolewa, basi inakuwa ni sababu ya kwenda kuingia katika mlango wote wa janna ambao kwamba anautaka. Na jambo la mwisho la nne ni kwa wale ambao waliopata bahati ya kuolewa, kwamba mwanamke yote kwamba atakapomtii mumewe katika maisha yake yote mpaka anafariki, mume wake akawa amemridhia, basi naye inakuwa ni sababu ya kwenda kupata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ile milango minane ya janna, basi yeye mwenyewe atasema kwamba mimi nataka niingie mlango huu, kama ni Jannatul Mawa, kama ni Jannatul Firdausi, kama ni Jannatul Naim na zingine na zingine. Yeye mwenyewe kwamba atasema kwamba mimi nataka niingie katika mlango huu. Sasa haya mambo manne, kama ikiwa kina mama kwamba mtatekeleza ndani ya maisha yenu yote mpaka siku unaondoka katika maisha haya ya dunia, maana yake kwamba inakuwa ni sababu ya wewe kwenda kupata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo ukiangalia kwamba ni mambo mepesi, lakini ni mambo magumu sana kwa kina nini, kwa kina mama. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna siku ambapo alikuwa amekusanyika kina mama kama hivi tulivyokusanyika, aliambia kwamba enyi akina mama, jitahidini sana kutoa sadaka, jitahidini sana kutoa sadaka, lakini vile vile kwamba jitahidini sana kufanya istighfari, kwani hakika ya mimi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nimeona kwamba wengi katika moto ni akina mama, wengi katika moto ni akina mama. Akataja sababu mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallama, moja ikiwepo kwamba akisema kwamba upungufu wa dini, akataja na mangine na nini na mangine, lakini ukiangalia kwamba hayo kwamba ni ya kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliyaona. Kwa hiyo tunapokutana katika makongamano kama haya, basi maana yake kwamba tunarudishana katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, lakini katika njia ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufundisha. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba sisi ambao tuliofika hapa na wale wenzetu ambao watakao kuja, basi ni vizuri kwamba tukasikiliza mawaidha haya kwa makini kutoka kwa wahadhiri wetu, lakini sio kusikiliza tu, kwamba vile vile kwamba tukayapeleka sasa katika kuyafanyia kazi.
Kulisha baadhi ya ambao wamehudhuria hapa, lakini Shekhe Kadhi yeye bado hajafika, lakini tumewasiliana naye na kwamba punde atakuwa ni mwenye kuwasili katika maeneo haya kwa ajili ya kuweza kutekeleza kile ambacho pia tulimuomba akifanye. Yeye ni sehemu ya mtu ambaye atakuwa ni mtoa mada. Baada ya kusema hayo, uongozi wa kina mama bila shaka una watu ambao unataka uwaainishe au watambulishe ili wafahamike kana kwamba wapo na wameweza kuungana nasi hapa kwa ajili ya kuweza kuwezesha jambo hili likae katika muundo ambao uko sawia inshallah.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizin.
Amin.
Tumshukuru Allah, tumtakie rehma na amani Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah anasema nasi, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kwa haki ya kumcha, na msifikwe na kifo isipokuwa muda wa kufa ukifika mfe aliyekuwa mpo ndani ya dini. Nimewaumba katika umbile la kidini, salama yenu ni kuyaishi maisha ya dini katika hali hiyo mpaka roho zinatoka, mbakie hapo. Tahadharini kufa vibudu, tahadharini kufa aliyekuwa ni washirikina. Ogopa sana kifo kinakukuta aliyekuwa huna dini wewe. Anzeni kuchukua tahadhari huko huko duniani. Enyi marehemu watarajiwa, enyi chakula cha funza kaburini, enyi watahiniwa ndani ya chumba cha mtihani, Allah anaendelea kutukumbusha, mcheni Mola wenu na mseme maneno ya kweli. Mawili hayo yatawapelekea kutengenekewa au mambo yenu kuwa safi. Allah atawasamehe dhambi na moja kwa moja atawaingiza janna. Tuiombe hiyo ofa, Allah atuunganishe katika hao watu wa kheri. Ndugu zangu katika imani, sauti ya Mwalimu Dimoso, mshauri na saa. Leo kwa uwezo wa Allah tunasafiri katika maisha ya ndoa. Kubwa zaidi, tutapokea taarifa ya takwimu zinazoendelea duniani according to the worldwide divorce statistics, kwa mujibu wa wanatakwimu za talaka duniani, wanasema katika kila ndoa zinazofungwa 100, 50 huvunjika kabla ya kufikisha umri wa miaka 5.
Na zile 50 zilizobakia hewani, tia maji tia maji, hizi ambazo zinaonekana ziko sasa hewani, nyingi zimefubaa, nyingine zimeshafika ICU, huku nyingine tayari ziko mochwari. Safiri na mwalimu, iangalie ndoa yako. Kuna ndoa zilizofubaa. Kanuni, kila mwanandoa akienda kwenye ndoa anakuwa na matarajio chanya, maisha ya furaha. Lakini baadhi ya wanandoa kuingia kwao kwenye ndoa wameenda kufubazana, salamu ya shida, kuagana kwa shida, stori ndio hamnaga hizo zilipendwa, kila mtu anakumbuka enzi za mwalimu. Sasa hivi wanasubiri kufa tu, maana kwenye msafara wa mamba na kenge nao huwa nao wanajichomeka. Kwa ndoa nyingi zimefubaa, hazina mahusiano ya mke na mume, hazina majibu ya shombo, na wengine washafika ICU, mke anatoka bila ruhusa, mume naye haeleweki, yani wapo wapo tu, wanatafutiana sababu ya kupeana talaka. Wengine wameshafika mochwari, wapo nyumba moja, tahsabuhum jamia wa qulubuhum, utawadhani wako pamoja lakini sio wamoja. Kuna wanandoa wapo kwenye nyumba, unakuta mume analala sitting room, mke yuko chumba cha watoto, mume yuko chumba kule kikubwa. Au mke ndoa imemchosha, kesha toroka ameenda kwao, lakini talaka hajafanya nini? Hajapewa. Kuna watu haya ndio maisha yao, hao wako mochwari. Hizi ndoa ukizimulika CCTV kamera, kila zinapozidi kuongeza umri ndio watu wanazidi kupoteza hisia. Hivi ninavyozungumza, zipo ndoa mahusiano ya mke na mume kama vile sumaku na mbao. There's no force of attraction, yaani hamna mvutano, mpo mpo tu, mpo mpo tu. Wengine hata mahusiano ya mke na mume hayo hayapo. Wengine wametungikwa, hawajijui kama wake ama walinzi makorokoroni wanalinda nyumba bila mafunzo ya mgambo. Wengine mashallah kwenye ndoa yamekuwa ni matufe ya mazoezi, ni watu wa kupigwa tu. Mara anakuja mtu kwenye kongamano, jicho limevima vipi, nimebanwa na mlango, kumbe karagumi. Siri yako. Lakini huku wengine ndoa hizo zilizokuwa hewani zinateswa na michepuko. Katika mikoa ambayo usaliti wa ndoa uko vizuri, Mbeya, sio Mbeya ila ndio hali ya Mbeya, michepuko ipo kwa kiasi kikubwa sana. Ila kwenu ninyi Waislamu hilo tatizo hamna, labda kwa watu wengine ninyi mko vizuri. Wapo walioenda kuzika hisia, walipoingia kwenye ndoa ndio wamezika hisia. Wengine ndoa zao ni maabusu, yaani wajewewewe. Wataalamu wanasema mwanamme anagawa hisia kwa wanawake wangapi? Wanne. Ila mwanamke unagawa hisia kwa mwanamme huyo mmoja. Huyu mwenye wanne inawezekana hapa pakiwa chenga anafidia kwingine. Haya, na mwenzangu anagawa hisia kwa mume mmoja, anafidia wapi? Ndio hao wanandoa wanaonekana na tabasamu, lakini mioyo inavuja nini? Inavuja damu. Hili ni kundi ambalo ndio ndoa hizo zipo hewani, Lakini tia maji, tia maji. Sikwambii kuhusu kundi la pili ambazo ndoa zimeshavunjika. Aidha wengine wameachwa wakiwa na mwezi mmoja, wengine wiki tatu, wengine baada ya kujifungua mtoto wangapi? Wa kwanza, na talaka hiyo imekufuata. Tayari ushakuwa mtumba, sklepa, ndembe ndembe. Sumaku ishaondoka, mvuto umeondoka. Ukitabasamu kama unalia. Na talaka hiyo. Poleni kina mama eh? Lisemwalo kama halipo,
Lipo. Linakuja.
kama si kwa mwingine lako shoga yangu hilo.
Na kwako.
Lakini talaka zimeharibu maisha ya watu wengi katika ndoa. Maisha ya watu wengi yameharibika kupitia talaka. Wapo waliosilimishwa wakajikuta wametoswa. Kuna wanawake wamesilimishwa kwa tamaa za hao wanaume. Yaani wanawake wote wa Kiislamu hawajawaona mpaka wamehamia kwenda kuoa wasiokuwa nani? Waislamu. Tamaa zao. Baada ya kumsilimisha mtu anakuja kwenye ndoa, ile miundombinu ya kiimani haioni. Matokeo mwanamke anakuja anaachwa na vitoto viwili, wanasababisha hawa kutukanisha Uislamu hawa. Hizi hali Mbeya mnaziona mzioni?
Ziona.
Inasikitisha. Niliomba hotuba ya Ijumaa jana hapa, nimezungumza vya kutosha na tumewaalika wanaume leo waje, lakini hawaji. Shida ndio iko hapo. Ninyi mlinialika nije nizungumze Jumamosi na Juma ngapi?
Na Jumapili.
Mimi nikawaambia viongozi mnipe nianzie hotuba, tuanze kupangana. Haya ndio mahudhurio haya. Ujanja mwingi mbele maboya. Shida sana hii. Haya tutafika. Lakini kuna talaka imezalisha masingle mothers. Masingle mothers ni wale wanawake wanaoteseka na kulea watoto baada ya kuachwa. Masingle mothers wanakuja kwa namna mbili. Kuna wanawake mnaozalishwa kabla ya kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Lakini wengine mlioachwa ama mliofiwa. Wote makundi yote haya yanatengeneza kundi la watu wanaoitwa masingle mothers. Sasa wale waliotokana na talaka, una watoto watatu, watoto wanne. Wanaume walio wengi sasa hivi hawako tayari kuoa wanawake wenye nini? Wenye watoto. Kwa hivyo leo wanawake sasa wamejikuta wameishia kuwa barabarani kwa kuyabeba matenga ya mchicha, kwa kuhangaika na biashara, huku wengine mkijiingiza kwenye vikoba mnahaha ili myasimamie maisha ya watoto. Vikoba rejesho halilali, wengine wamejikuta wanaziniwa, huku wengine wanajikuta miji inawashinda mpaka wanakimbia. Kwani hamna wanawake wanaokimbia miji jamani kwa sababu ya mikopo? Tena imepewa majina kausha damu, ndala mkononi, kauka nikuvae, na unakauka kweli. Talaka imeharibu maisha. Ni rahisi mwanamume akiwa ana watoto watatu wanne, ni rahisi kwenda kuoa mwanamke ambaye hana mtoto. Lakini kidogo ni ngumu kwa mwanamume ambaye hana mtoto kwenda kuoa mwanamke mwenye watoto wangapi? Huyo anaweza kukuoa na kutamani. Akishakuja kwenye ndoa, wale watoto, ule moyo wa kuhudumia watoto wasiokuwa wake, watoto wanne wanakula kilo moja na hawashibi, mpaka mikono kwenye sahani, we mtoto shiba, ndo aache. Baba akachoka kuhudumia watoto wasiokuwa wake. Talaka inaharibu maisha watoto kila upande, kwa uchungu, kwa baba kwa moto, mama mpya hataki watoto. Kina mama wanaoongoza kuto kupenda watoto wa kambo ni nani? Ni wanaume, ni wanawake? Wanaoongoza kuwa na roho mbaya kwa watoto wa kambo ni wanaume, ni wanawake? Jamaa, wanaume wasikii kule, ni wanaume wanawake?
Wenye kujua uchungu wa uzazi ni nani? Lakini pia wenye roho mbaya, mashetani vibwengo, balaa hilo. Kwani mmeumbwaje? Wewe unaolewa, mume anakuambia nina watoto, umekubali, unaenda kwenye ndoa, unakwenda kufanya figisu ili wale watoto wawe kwenye kibano. Hii inakaaje hii? Ninyi ndio wenye mioyo ya huruma, ninyi ndio chozi lenu lipo jirani kwa huruma. Mbona hamna huruma kwa watoto wa kambo? Shida nini? Naam, talaka imefungua maisha mapya. Mke analazimika kwenda kuanza maisha mapya kiuchumi. Mwanamke ameolewa akiwa msichana, kamkuta mume hana kitu. Mke ameshiriki uchumi wa familia, amepelekwa shamba, ameenda, amelishwa mchemsho, amekula. Alipelekwa kuchunga wanyama, mbuzi, kachunga. Muda wote huo anajua anapanda mbegu ya mafanikio, akidhani mambo yakiwa mazuri atakuwa mnufaikaji namba moja. Mpo wanawake wengi mmeagusa maisha ya wanaume. Wengine wamekutwa na vibiashara vyao wakashiriki, ukanunua uwanja, wakaingiza nguvu zao, lakini malasafi shadide, baada ya muda wanaume matamanio yameisha, wanawake hawa wanajikuta talaka zinawakuta. Kipindi talaka inakukuta mwanamke, usichana wako ushafanya nini? Ushaondoka, na una watoto watatu, mwingine umewapata kwa operation, hadi kizazi kimeshafanyaje? Kimeondolewa. Mvuto tena kwenye soko, ukiwekwa kwenye ramani ya soko ya warembo, wewe upo kwenye ramani ya mitumba, sio kwenye special mtunguo. Sura ushaanza kulia kabla ya kuudhiwa. Salamu alaykum wa alaykum salam. Talaka hiyo inakukuta, ukaanze maisha sasa ya kuhangaika na tenga la mchicha, kukimbizana na vikoba ulikuwa uvijui, sasa inabidi uvijue. Kapange chumba Mbeya kijijini kule, hapana, nikae Mbeya. Haya, kodi ya nyumba watu wataka, bili za maji, akili inayumba, unabakia unasema peke yako barabarani. Pole dada, pole hapo dada, eh? Nakuona, pole sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Muombeni dua dada mwenzenu jamani, semeni Mwenyezi Mungu ampe nguvu mwanamke mwenzenu. Namuona hapa. Naam. Mwanamume naye anaanza maisha mapya, anafikiria namna kutafuta mke mwingine, huenda pesa ya mahari hana, shagala bagala mchafu koge. Naam, sasa tunaishi sasa katika darasa letu la leo tunajaribu kuziangalia sababu tumefikafikaje hapa kwamba 50% za ndoa zinavunjika kabla ya kufikisha umri wa miaka mingapi, na hizo zilizobakia huko kwenye majumba hazina furaha, zipo zipo tu kusukuma siku. Funika kombe mwanaharamu. Shida nini? Naam, yapo mambo ya kugusa, yapo mambo takribani 6 kwa leo tunasoma hilo moja. Hizi sababu 6 ndizo kwa nini 50% za ndoa zinavunjika kabla ya wakati, na kwa nini 50% zilizobakia hazina furaha. Sababu ya kwanza ni wanandoa kutokuwa na elimu ya ndoa. Ukosefu wa elimu ya ndoa ni sababu kubwa imepelekea 50 kuvunjika, 50 kuwa chenga.
Wanandoa wengi hawana elimu ya ndoa, ila wako bize kufanya misherehe mikubwa ya ndoa na kutangaza sare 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 sare, usiniangushe sare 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 sare. Sare ya elimu unayo wewe? Ukimwangalia kwenye elimu, bonge la utapia mlo kwa shakoo. Mwanamme hajui namna ya kuishi na mke, mke naye ndio hivyo, siku masiku. Ndio ndoa hivyo zinavyoenda. Sababu ya pili, wanandoa hawajui kilichowapeleka kwenye ndoa. Ndio maana 50 inavunjika na 50 peleka. Wanaume wameenda kwenye ndoa, wameenda kwa matamanio, wamewatamani wanawake kwa sura zao na nini na shepu. Na nyie wenzetu mmekuja kwenye ndoa, mmetamani wanaume wenye nini? Wenye hela. Haya sasa, hela ulizofuata mume ajira hana, biashara hana, na wewe ulikuja kama TRA, ulikuja kama ATM, ATM haitemi. Ndio ugomvi kidogo, nataka talaka yangu. Maisha mimi siyawezi. Siyawezi. Kumbe unashinda kusema TRA haikusanyi. Haya, aliyefuata shepu naye mke baada ya mtoto mmoja, ziwa sindano lishakuwa nini jamani? Ndala. Shepu ishashupaa, hela hamna. Sasa mnaishi kwa visasi. What kind of life is that? Ama maisha gani hayo? 50% inaondoka hewani na iliyobakia furaha haina. Lakini sababu ya tatu, wanandoa hawafahamiani. Wanawake hamwafahamu wanaume, mmewavamia, na wanaume hatuwafahamu, yani tumevamiana. Hebu semeni tumevamiana. Tumevamiana. Yani tumekutana utapia mlo kwa shakoo. Tunasubiri kufa tu. Sababu ya nne, ubinafsi. Ubinafsi. Malengo yani watu wamekwenda kwenye ndoa na hisia za ubinafsi. Sasa yatimie yale, watu wako tayari kuvunja ndoa kwa maslahi binafsi. Mifano mingi ipo, sio somo langu leo. Lakini ukiongeza, ukitoa hiyo nyingine, yani kila mmoja angalie kama umeachwa, hebu jipige kamera kwa hizi sababu. Ndoa yako kuvunjika wewe sio sababu. Au kama upo kwenye ndoa lakini ndoa yako haina furaha, jitathmini kwa haya maeneo sita. Kuna ishu nzima inaitwa mazoea. Mazoea. Wanandoa wengi wameziacha kanuni zenye kulea hisia, sasa wanaishi kimazoea. Ni somo pana, siku nyingine, sio leo. Lakini sababu nyingine ni mmomonyoko wa maadili, michepuko. Juzi ndoa moja imevunjika, mke amesafiri, amemwacha binti yake nyumbani. Binti ameweza form 4. Baba kaanza kutembea na binti yake wa kumzaa. Mababa hao. Mwingine kampa ujauzito binti yake wa kumzaa. Matukio, mabadiliko ya tabia watu hayo. Ninyi si mnajua mabadiliko ya tabia nchi? Sasa kuna mabadiliko ya tabia watu. Leo mama ukiwa na binti yako amebale kumwacha na baba nyumbani, moyo haukupi. Mwingine kaolewa kaenda na binti yake, kasafiri, mume kafanya mapenzi na binti yake, kaenda kumpa ujauzito binti yake kufikia. Ndio maisha yetu haya. 50% ya ndoa zinakwishilia mbali na 50 zilizobakia hazina nini? Hazina furaha. Hebu tuishi na sababu moja, kutokufahamiana. Hii inatosha leo kwa muadhara wetu. Kutokufahamiana. Wanandoa hatufahamiani.
Qala Allah Ta'ala, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Enyi watu, Mola wenu nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, kisha nikakuenezeni mkapatikanika mataifa makabila, fahamianeni. Mbora katika ninyi ni yule mcha Mungu. Kipimo cha Allah, hawi mwanadamu bora mbele yake kwa sababu ya jinsia, ya kabila ama taifa lake, bali kipimo cha ubora ni yule mwenye kumcha nani? Allah atujalie tuingie kwenye draw ya watu waliokuwa bora. Ndugu waumini, aya hii inatangaza kufahamiana maeneo matatu. Wanaume tuwafahamu wanawake, wanawake mtufahamu wanaume. Tufahamiane kimakabila, lakini kadhalika tufahamiane kimataifa. Leo darasa itakita hapa min dhakarin wa untha. Wanaume tuwafahamu wanawake. Wanaume, Qur'ani imetutaja tunatakiwa tutangulie kuwafahamu nani? Wanawake. Kwa kuwa maisha ya ndoa, anayeanzisha maisha ya ndoa ni nani? Ni mwanamme. Qur'ani inamtaja mwanamme. Sasa nyi wanaume wafahamuni wanawake. Hamuwezi kwenda kuwaongoza watu ambao hamuwafahamu. Tuwafahamu wanawake kimaumbile, tuwafahamu wanawake kijinsia, tuwafahamu wanawake kihisia. Jamani, naeleweka vizuri eh? Hawa wanaooa wanapaswa kuwafahamu maeneo matatu: kimaumbile. Umbile la mtoto wa kike lipoje? Hawezi kuongoza mtu asiye kufahamu, huyo atakuvamia. Lakini ufahamike kijinsia, jinsia ya mtoto wa kike ipoje ukitofautisha na jinsia ya kiume. Eneo la tatu, tufahamiane kihisia. Hisia za mwanamke zimejificha wapi? Lakini hisia za mwanamme zimejificha wapi? Muhimu sana ili kila mmoja aweze kuwekeza kwenye moyo wa mwenza wake. Hebu mke, tupeni nafasi wanaume tufurahie, tuyafurahie machaguo yetu. Mume ambaye amewaona wanawake sampo kwa sampo, hajawaelewa, aje na kuja kukutokea wewe, haina maana kwamba wewe ni Misi Uyole, Misi Mbeya. Inawezekana sura unalia vizuri tu, ila bado mume kakuelewa, kaona ni tabasamu. Sasa mume alitarajia apate maisha ya furaha, apate liwazo, apate burudisho la macho yake, daktari wa hisia zake. Je, unatosha? Au umevaa kiatu namba 10, kumbe mguu wako namba 2? Unapwaya kila eneo, utoshi. Jikoni F, sitting room F, yani kila eneo unapwaya kama vile umesukumwa. Wanaume, ni binti wa watu, walikuja wachumba wengi kuja kumchumbia, aliwakataa. Alikuwa anataraji apate mme bora. Ndio huyu mke aliyekuwa akiswali usiku kumwomba Allah ampe mme bora, ampe kiongozi, ampe mume mwenye mapenzi atakayemlea kwa dunia yake na akhera yake. Je, wanawake mlio khiari kuondoka majumbani mwenu, mkaaga wazee wenu, uko mlikokuwa mnapewa chakula, uko mlikokuwa mnasimamiwa kwenye maisha yenu, sasa Mmeenda kwenye ndoa. Je, yale mliyoyatarajia kwenye ndoa mnayapata? Naam, wanandoa hatufahamiani. Hatujafahamiana kabla ya kuoana na tumeshindwa kufahamiana hata baada ya kuoana. Kabla ya kuoana, Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad walipotuambia tuingie maisha ya ndoa, wakatupa na sifa za nani wa kuungana naye kwenye ndoa. Peleka wanaume wameenda kwenye ndoa, wameenda kwa matamanio, wamewatamani wanawake kwa sura zao na nini na shepu. Na nyie wenzetu mmekuja kwenye ndoa, mmetamani wanaume wenye nini? Wenye hela. Haya sasa, hela ulizofuata, mume ajira hana, biashara hana, na wewe ulikuja kama TRA, ulikuja kama ATM, ATM haitemi. Ndio ugomvi kidogo, nataka talaka yangu. Maisha mimi siyawezi. Siyawezi. Kumbe unashindwa kusema TRA haikusanyi. Haya, aliyefuata shepu naye mke baada ya mtoto mmoja, ziwa sindano lishakuwa nini jamani? Ndala. Shepu ishashupaa, hela hamna. Sasa mnaishi kwa visasi. What kind of life is that? Ama maisha gani hayo? 50% inaondoka hewani na iliyobakia furaha haina. Lakini sababu ya tatu, wanandoa hawafahamiani. Wanawake hamwafahamu wanaume, mmewavamia, na wanaume hatuwafahamu, yani tumevamiana. Hebu semeni tumevamiana. Tumevamiana. Yani tumekutana utapia mlo kwa shakoo. Tunasubiri kufa tu. Sababu ya nne, ubinafsi. Ubinafsi. Malengo yani watu wamekwenda kwenye ndoa na hisia za ubinafsi. Sasa yatimie yale, watu wako tayari kuvunja ndoa kwa maslahi binafsi. Mifano mingi ipo, sio somo langu leo. Lakini ukiongeza, ukitoa hiyo nyingine, yani kila mmoja angalie kama umeachwa, hebu jipige kamera kwa hizi sababu. Ndoa yako kuvunjika wewe sio sababu. Au kama upo kwenye ndoa lakini ndoa yako haina furaha, jitathmini kwa haya maeneo sita. Kuna ishu nzima inaitwa mazoea. Mazoea. Wanandoa wengi wameziacha kanuni zenye kulea hisia, sasa wanaishi kimazoea. Ni somo pana, siku nyingine, sio leo. Lakini sababu nyingine ni mmomonyoko wa maadili, michepuko. Juzi ndoa moja imevunjika, mke amesafiri, amemwacha binti yake nyumbani. Binti ameweza form 4. Baba kaanza kutembea na binti yake wa kumzaa. Mababa hao. Mwingine kampa ujauzito binti yake wa kumzaa. Matukio, mabadiliko ya tabia watu hayo. Ninyi si mnajua mabadiliko ya tabia nchi? Sasa kuna mabadiliko ya tabia watu. Leo mama ukiwa na binti yako amebale kumwacha na baba nyumbani, moyo haukupi. Mwingine kaolewa kaenda na binti yake, kasafiri, mume kafanya mapenzi na binti yake, kaenda kumpa ujauzito binti yake kufikia. Ndio maisha yetu haya. 50% ya ndoa zinakwishilia mbali na 50 zilizobakia hazina nini? Hazina furaha. Hebu tuishi na sababu moja, kutokufahamiana. Hii inatosha leo kwa muadhara wetu, kutokufahamiana.
Wanandoa hatufahamiani. Qala Allah Ta'ala, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Enyi watu, Mola wenu nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, kisha nikakuenezeni mkapatikanika mataifa makabila, fahamianeni. Mbora katika ninyi ni yule mcha Mungu. Kipimo cha Allah, hawi mwanadamu bora mbele yake kwa sababu ya jinsia, ya kabila ama taifa lake, bali kipimo cha ubora ni yule mwenye kumcha nani? Allah atujalie tuingie kwenye draw ya watu waliokuwa bora. Ndugu waumini, aya hii inatangaza kufahamiana maeneo matatu. Wanaume tuwafahamu wanawake, wanawake mtufahamu wanaume. Tufahamiane kimakabila, lakini kadhalika tufahamiane kimataifa. Leo darsa itakita hapa min dhakarin wa untha. Wanaume tuwafahamu wanawake. Wanaume, Qur'ani imetutaja tunatakiwa tutangulie kuwafahamu nani? Wanawake. Kwa kuwa maisha ya ndoa, anayeanzisha maisha ya ndoa ni nani? Ni mwanamme. Qur'ani inamtaja mwanamme. Sasa nyi wanaume wafahamuni wanawake. Hamuwezi kwenda kuwaongoza watu ambao hamuwafahamu. Tuwafahamu wanawake kimaumbile, tuwafahamu wanawake kijinsia, tuwafahamu wanawake kihisia. Jamani, naeleweka vizuri eh? Hawa wanaooa wanapaswa kuwafahamu maeneo matatu: kimaumbile, umbile la mtoto wa kike lipoje? Hawezi kuongoza mtu asiye kufahamu, huyo atakuvamia. Lakini ufahamike kijinsia, jinsia ya mtoto wa kike ipoje ukitofautisha na jinsia ya kiume. Eneo la tatu, tufahamiane kihisia. Hisia za mwanamke zimejificha wapi? Lakini hisia za mwanamme zimejificha wapi? Muhimu sana ili kila mmoja aweze kuwekeza kwenye moyo wa mwenza wake. Hebu mke, tupeni nafasi wanaume tufurahie, tuyafurahie machaguo yetu. Mume ambaye amewaona wanawake sampo kwa sampo, hajawaelewa, aje na kuja kukutokea wewe, haina maana kwamba wewe ni Misi Uyole, Misi Mbeya. Inawezekana sura unalia vizuri tu, ila bado mume kakuelewa, kaona ni tabasamu. Sasa mume alitarajia apate maisha ya furaha, apate liwazo, apate burudisho la macho yake, daktari wa hisia zake. Je, unatosha? Au umevaa kiatu namba 10, kumbe mguu wako namba 2? Unapwaya kila eneo, utoshi. Jikoni F, sitting room F, yani kila eneo unapwaya kama vile umesukumwa. Wanaume, ni binti wa watu, walikuja wachumba wengi kuja kumchumbia, aliwakataa. Alikuwa anataraji apate mme bora. Ndio huyu mke aliyekuwa akiswali usiku kumwomba Allah ampe mme bora, ampe kiongozi, ampe mume mwenye mapenzi atakayemlea kwa dunia yake na akhera yake. Je, wanawake mlio khiari kuondoka majumbani mwenu, mkaaga wazee wenu, uko mlikokuwa mnapewa chakula, Uko mlikokuwa mnasimamiwa kwenye maisha yenu, sasa mmeenda kwenye ndoa. Je, yale mliyoyatarajia kwenye ndoa mnayapata? Naam, wanandoa hatufahamiani, hatujafahamiana kabla ya kuoana na tumeshindwa kufahamiana hata baada ya kuoana. Kabla ya kuoana, Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad walipotuambia tuingie maisha ya ndoa, wakatupa na sifa za nani wa kuungana naye kwenye ndoa. Hawezi kuwa jeuri kwa sababu yeye mrembo, tofauti na mwanamke ambaye hana dini. Mwanamke akiwa hana dini, akiwa ndo mrembo nyodo, anajisikia sana. Ukisema wewe nini, wenzako watampata lini? Kumbe we mtumba mtarajiwa tu. Mwangalie mama yako alikuwa mrembo, sasa hivi kishaanza kulia kabla ya kuudhiwa. Kama mama yako bado, mwangalie bibi yako mzaa mama, ndio utapata majibu. Mwanamke akiwa na dini alafu akiwa na hela, hela yake haiwezi ikawa bakora kwa mme. Bi Khadija hakumdhalilisha Bwana Mtume Muhammad. Lakini mwanamke akiwa na hela alafu hana dini, hajafanya jema lolote kwa mume, lazima afanye nini? Atangaze. Na umeona vile hana lolote. Ile koti lenyewe nimenunua mie. Mwanamume suruali tu. Unabeba mdomo kama mamba. Jamii yote itajua kama jamaa pale analishwa. Mwanamke akiwa na ukoo mzuri itakuwa sababu ya ndoa kwenda vizuri. Kila ukitokea mgogoro, wazazi watakuwa wanatoa busara, ushauri. Tofauti na nyumba ambayo mwanamke ukoo hauna nini, hauna dini. Mkigombana kidogo, rudi, asikusumbue huyo, kwani umeua hapa, rudi mwanangu. Wazazi miboya hiyo. Ila mwanamke akiwa na dini, wallahi raha, mtaishi katika hali yoyote. Sasa wanaume wengi wameenda kuoa hawajafahamu, wao wameangalia mishepushepu, wameacha maagizo ya Bwana Mtume Muhammad ya kuzingatia dini. Hivi nyinyi mnaonaje mwanamume ameenda kuoa kwenye nyumba, ile nyumba mama ndio ametawala nyumba, baba hana sauti. Ile nyumba mama anamfokea baba mbele ya nani? Ya mabinti zake. Tena wewe ukome, ukome wewe baba. Maana kuna wanawake mmetawala nyumba mpaka mnaonesha nyodo kwamba jamii ijue umemshika mme. Hapa akowi, hapa awachezee wengine, hapa black, na utakuwa black siku ya kiyama motoni. Yaani umetawala mpaka unatamba. Dada yangu, taarifa zako tunazo mtaani. Mwenyewe unajiona mjanja, we boya. Tumuombee dua acha, tusimuombee? Tumuombee dua acha, tusimuombee? Leo tunampa onyo. Taarifa zako tunazo. Mwanamume unaoa mwanamke, nyumba ametawala mama. Mama ndiyo mtemi, anatoka bila ruhusa. Mama kauli chafu chafu anamfokea baba. Binti naye anakuwa anakopi na kupesta, najua kumbe mwanamke ukiolewa, mwanamume unatakiwa ufanye nini? Umdhibiti. Wanaume, utakuwa na maisha ya ndoa hapo, alafu huko ndo ukapeleke kesi, mke anakusumbua, utakuwa na mahakimu huko. Kutokufahamiana, hatujajua sisi, hatujajua wanawake kabla ya kuwaoa. Unaoa mwanamke, kuna baadhi ya wanawake mnavaa majalabibi, majuba nini, mnavaa utu uzima. Kisa nini? Mmeambiwa soko la kuolewa, ukivaa hijabu fasta unaonekana. Ndio wengine mmevamia mahijabu ukubwani.
Ili muuzike. Sasa ndio unaoa mtu sasa, nimemuelewa yuko Uyole pale jistiri. Nenda sasa kwenye ndoa uone kazi hiyo. Mpaka unamuuliza wewe mbona umebadilika, nipake rangi. Wewe mbona sio umekunja, ipige pasi. Wewe mbona sio umekunja, nataka kuiweka kwenye begi. Mpaka unajiuliza wewe ndio mwenye dini sasa, wewe dini yako inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Yaani mpaka unashangaa. Wanaume wengi hawajawafahamu waliowaoa, wameoa waigizaji. Ndio maana kuna wanawake wanakubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, lakini ukifika kwenye ndoa Uislamu hawautaki. Darasa hataki kwenda, yani kila kitu mbishi. Hawa walivamia hijabu kubwani, waigizaji hao. Wana maigizo mpo, dada hapo usiname. Ndugu waumini, wanawake hamjatujua nyinyi wanaume. Mtume sasa anasema atakapowajieni mwanamume wa kuwaoa mumpime kwa mambo mangapi? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Mme wa kumpa moyo wako mpime mambo mawili, umpime dini yake, umpime na tabia yake. Kwa nini? Dini ya mke itakuwa salama mikononi mwa mwanamume mwenye nini? Mwenye dini. Na tabia yako mwanamke itakuwa salama mikononi mwa mwanamume mwenye tabia nzuri. Mume akiwa mchoyo, lazima na wewe uwe nini? Mchoyo. Kama mume hana dini, haswali, hakusimamii swala, hata wewe utajikuta ule msukumo wa kufanya ibada unaondoka. Wallahi Mwenyezi Mungu awalipeni, mpo wanawake mnajitahidi kufanya ibada majumbani, sio kwa sababu ya misukumo ya wanaume, nyinyi wenyewe tu Allah amewaongoza, Allah aweke sampuli hiyo. Mpo wengi nawaona, lakini hampati usimamizi kwa wanaume. Mnasemaje, kweli uongo? Allah wakubali na mdumu hivyo, na Allah wasajili siku ya Kiyama. Enyi wana semina, wanawake wengi mmekubali kuolewa na wanaume msiowafahamu. Leo ndio mnalia, simuelewielewi. Wewe hadithi ilikwambia anayewajieni mjiridhishe kwa dini na tabia. Ninyi wenzetu mnajiridhisha kwa nini jamani? Kwa pesa. Sasa mwanamume ana pesa, mzinifu mbwa Uyole. Unakaa nyumba Uyole na mageti, lakini migeti imehamia kwenye nini? Kwenye moyo. Kila ukifika muda wa kula chakula unaota da, hapa naletewa virusi hapa. Pole, uliyataka mwenyewe. Dada pole, si ulichagua hela? Pesa inakupasua. Mwanamume ulichagua shepu, sasa ushashupaa. Wanawake, wanaume hatujawajua wanawake kabla na hatujawajua wanawake baada. Naam, wanaume tumeenda kwenye ndoa lakini hatujawajua wanawake sisi. Eneo la kwanza, mabadiliko anayoyapata mtoto wa kike. Ndio maana 50% ya ndoa zinavunjika na 50 zilizobakia hewani hazina nini? Hazina mapenzi. Haya, mabadiliko. Jamani, hapa netoa mawaidha, nimezaliwa mwaka 73. At present I'm 51 years old. I'm 51 at present. Lakini kwa hivi ninavyojisikia, I'm still strong and energetic. I can marry a wife of 20. Yes, I can manage. Na miaka 51, lakini mimi hapa binti ya miaka 20 nafanyaje jamani? Naoa.
Nyie mkikataa mkisema ushaanza kulia, wenzenu watanielewa. Sasa apatikanike mwanamama hapo mliopo mwenye miaka 50 na ngapi? 51, aje hapa mbele tuuze sura. Wale wenzangu tuliomaliza darasa la 7 mwaka 88, mje hapa tuuze sura. Atakayeonekana analia zaidi nani? Inawezekana mimi nikazidi, lakini mkiwa wanne watano wanaume tuwafahamu wanawake.